Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim bihuquqillah ma dhaqa illa farajahu Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Allahumma ya Wahhab salli ala sayyidina Muhammad fatih al-abwab wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi cha umma, shifaa yetu, mwongozo wetu, kiongozi chetu Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasalamu. Ama uhakika katika Uislamu pana haja Waislamu waelewe kwamba Uislamu umejengwa na mambo ambayo yalokuwa na misingi mikubwa, misingi ambayo ilotuwezesha sisi mpaka leo kuweza kujiita Waislamu, kuweza kuwa Waislamu, kuweza kufuata mambo ambayo yaloletwa na Uislamu. Na haya yote yalojengwa katika Uislamu yapitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Twazungumza neno letu na tukinadi na tukitangaza neno kama hili kwamba bila ya Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasalamu alayhi haliwezekani jambo lingine lolote kuwa. Kuwa utakavyokuwa, kuwa Muislamu utakavyokuwa, kuwa muumini utakavyokuwa, lakini elewa kwamba wewe misingi yako, wewe muundo wako, wewe tarbia yako, wewe sheria yako ni Mtume Muhammad. Bila ya Mtume Muhammad wewe si lolote, si chochote. Na ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha haya katika ayati mbalimbali katika kutuelezea kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kuonyesha adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume Muhammad. Angalia miundo mbinu, malezi yako, njia ya kufuata Uislamu. Lau itakuwa wewe sauti yako iko juu zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna sala, hakuna saumu, hakuna hija. Antahbata amalu, ni isifike pahali amali zenu zikapomoka, ikawa huna chochote ambacho akifanya, waswali kweli, lakini zikapomoka zote kwa sababu ya kumkosea adabu Mtume Muhammad. Ndio nilizungumza kwamba Mtume katika Uislamu ni kiungo muhimu na yafaa aheshimiwe. Katika Al-Qur'ani yatuonyesha an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao, kuonyesha Uislamu hauendi bila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiyazungumza haya ndo tuingia katika maudhui yetu ya leo, qiyamu linnabii sallallahu alaihi wasallam, kumsimamia ama kusimama kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, jambo kama hili Waislamu waumini, Qur'ani, Hadithi, ulama wamezungumzia vipi katika masala kama haya? Mara nyingi twaja katika migongano kama Waislamu katika masala ya kisimamo kusimamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili ni jambo ambalo lapigwa debe pakubwa zaidi katika mimbari, katika mihadhara na katika mambo mbalimbali, kwamba kusimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pahali fulani ni jambo ambalo halifai. Na katika Uislamu umeweka mambo na mikakati na heshima na adabu na ihtiram, watu waweze kuheshimiana. Ikiwa muluki, ruasa ambao walokuwa katika sehemu waliotawala, watu huwasimamia kwa ajili ya vyeo vao. Ikiwa watu leo bendera itaka kushushwa, ni time za kushushwa bendera, ikipigwa firimbi, ikiwa hutosimama basi umekeuka maadili na sheria za serikali, wewe wafaa kushikwa na ukatiwa ndani, ukasimama na ukakauka, kwa sababu bendera hushushwa. Bendera kitambara, na hatusemi kwamba ni makosa, ni sheria katika miongoni mwa sheria za nchi yako. Ukienda kotini kwenye mahakama, wakati mumekaa, jaji aingia, mwambiwa ni lazima musimame, mumsimamia nani? Mumsimamie jaji, hakimu. Kwa nini mumsimamie? Kwa sababu ndio sheria ya nchi inavyozungumza kusimamiwa kwake. Na mtu atakapokufanya jeuri na kukosa adabu, akajifanya yeye ni yeye, akakaa, yule aweza kuchukuliwa hukumu yoyote na jaji na akafungwa, kwa sababu nchi ina sheria yake na adabu yake. Haya yote ni mambo ambayo sisi twayafanya katika muluki na ruasa, na ni mambo yako katika maklipu mbalimbali, si Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Rais ameingia pahali husimamiwa. Na tukizungumza haya ni kwa sababu ni kiongozi, na kiongozi afaa kumsimamia kwa sababu ya heshima, na ni mikakati ya sheria ya serikali. Fakaif yule aloweka sheria, alokuwa rais wa marais, mfalme wa wafalme, hakimu wa mahakimu, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yatakikanwa sisi tumsimamie kinamna gani? Ihtiramu yake yatakikanwa iwe kubwa zaidi. Ndio katika hadithi tuambiwa annahu sallallahu alaihi wasallam qama inda ni'ma, alikuwa akisimama wakati wa neema, adaan li shukri, ni kwa sababu ya kutekeleza kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu alompa. Alipokuwa mtume akipata neema fulani akisimama, maswahaba wakimuuliza kwa nini amesimama, asema nimesimama kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa neema hii. Fakif neema kubwa ambayo Al-Qur'anul Karim imetuelezea, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasula. Mwenyezi Mungu hakika amewatenda zema. Kuna neema kubwa ya wema ambayo tuliopewa sisi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani atasema kwamba kuna neema kubwa zaidi uliopewa wewe kuliko Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Kwa hivyo neema hii, ikiwa yeye alikuwa akisimamia neema, wajibu wetu sisi ni lazima kwetu sisi tumsimamie mtume akitajwa. Tusimame wakati tukisikia jina la Mtume Muhammad. Ikiwa bendera wasimamia, ukisikia Rasulullah taka utingishike, usimame, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali, usimame kabisa, onekane mu'min.
Na vimbimbi, mwili kukusisimuka kwa ajili ya jina la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ama masala ya kusimama ni masala ya ahadith ziko ambazo zilothubutu kuonyesha kusimama ni kitu kiko, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimamiwa. Tukiangalia hadithi ya Aisha, Sayyidatuna Aisha, wakati aliposingiziwa amezini, maarufu hadithul ifki katika vitabu vya sira imeelezewa. Baada ya kiswa kirefu kusingiziwa Aisha amezini, ikawa yasubiriwa Qur'ani imtakase Aisha, Sayyidatuna Aisha, ama ielezee kwamba hili tukio ni ukweli ama si ukweli. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam asubiri aya za Mwenyezi Mungu ziteremke zielezee kuhusu kadhia kama hii. Kukakaa kwa muda, mara ikateremka aya ambazo zilimtakasa Sayyidatuna Aisha kwamba hakuzini. Baada ya hapo ndio mahalu shahidi tuko hapa, mamake Sayyidatuna Aisha alipokuwa mwanaye ametakaswa kwamba hakuzini na Qur'ani, na mtu ambaye atasema kwamba Aisha amezini na Qur'ani imesema hakuzini, huyu hatutomtia katika boma la ukafiri kwa kuwa amezungumza alozungumza. Tutamtia katika boma la ukafiri kwa kuwa amepinga aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipinga aya ya Mwenyezi Mungu imeeleza kadhaa, wewe ukawa kinyume wataka lile lako, utakuwa umepingana. Na mwenye kupinga aya za Mwenyezi Mungu ni nani? Ni kafiri. Kwa hivyo ikiwa katika hukumu wewe wapinga aya ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema aya kwamba Aisha hakuzini, wewe wasema Aisha amezini, tutakwambia wewe ni kafiri kwa kupinga aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jitahadhari na hilo. Sasa mamaki Sayyidatuna Aisha alipoona mwanaye ametakaswa, katika kushukuru neema kama Mtume alivyokushukuru neema, akamwambia mwanaye, kumi ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, simamie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyidatuna Aisha ni nani? Ni mke wa nani? Wa Mtume Muhammad. Kuonyesha pia kwamba mke kumsimamia bwana ni kitu kikubwa sana katika maisha. Mama amfundisha mtoto wake, mbali ya kuwa wewe huna kosa, hukuzini. Lao ingelikuwa ni sisi, ingelikuwa ni jambo ambalo limeleta mtafaruku baina ya mume na mke. Wewe hukuniamini mimi, mimi nimesema sikuzini, wewe umesema nimezini. Hata licha kusimamiwa, hata kupewa kikombe cha maji angalipewa maisha yake, na talaka ingelishuka. Lakini mama amfundisha mtoto na kuona adhama, utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kushukuru neema, akamwambia kumi ila nabii sallallahu alaihi wasallam, msimamie Mtume. Na Aisha akasimama akamsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yunkiru alaihi, Mtume hakulikanusha ile, akamwambia mimi sifai kusimamiwa, afai kusimamiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Akamkubalia na akasimama Sayyidatuna Aisha kumsimamia Mtume. Ni hadithi iko na ukienda katika vitabu utavipata. Ya pili ni Khazinul Janna, ambao ni Malikur Ridwan, mwenye kushika funguo za peponi. Huwezi kuingia peponi mpaka malaika ambao wa peponi ule Ridwan afungue mlango ndio uingie, na hakuna yoyote ambaye ataingia peponi wa kwanza isipokuwa ni Mtume Muhammad, ndio wa kwanza kuingia peponi. Sasa hadithi yatuelezea siku ya Kiyama Mtume ataenda mpaka mlango wa peponi. Hadithi sahihi, atakwenda katika mlango wa peponi. Akifika mlango wa peponi atabisha. Baada ya kubisha ataulizwa ni nani aliyoko mlangoni, atasema ni Muhammad, yani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika vile vile hapo hapo hatosita, atafungua mlango wa peponi. Baada ya kufungua, maneno ya malaika Ridhwani atayezungumza ni haya tunazungumza, Asema la aftahu li ahadin qablaka wala aqum li ahadin ba'daka, sijawahi kumfungulia yoyote kabla yako mlango wa peponi isipokuwa Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasalam. Wala aqum li ahadin ba'daka wala aqum li ahadin ba'daka, wala sijawahi kumsimamia kiumbe yoyote isipokuwa wewe Mtume Muhammad. Malaika atambua adhama na utukufu wa Mtume Muhammad, amsimamia Mtume Muhammad baada ya kumfungulia mlango. Fakaifa wewe katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wewe amekupata Mtume sallallahu alaihi wasallam uko katika dhalala, hujui binadamu ni kitu gani, hujui kuswali, hujui kufunga, hujui chochote, akaja akakuongoza mpaka leo dini ulionao ni Mtume Muhammad. Wewe leo hati ushindwa kumsimamia Mtume Muhammad? Wataelea mambo ambayo tulionao pengine katika wadhi ya kusimama, ambayo ni mambo kila mmoja ana hoja, lakini hawa wana hoja zao, watayale. Fakifi ikiwa wewe utasikia jina la Mtume Muhammad usisimame, usikie sifa za Mtume Muhammad usisimame, wewe ni kiumbe gani ambao hutambui fadhila? Ambao walotambua fadhila walisimama. Na mambo yote ambao katika wadhi tuate, ikiwa wadhi hii ya kuwa watu wa maulidi husimama katika kiamu, wakati wa kiamu wana kiamu chao simama, kile watie ikiwa wewe usimame. Lakini umejaribu wewe wakati akisifiwa Mtume, wakati akitajwa Mtume ukasimama taadhiman lahu sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwa nini twamteza Mtume Muhammad? Na ikiwa kuna watu ambao wa kidunia tu, lakini wewe waweza kumsimamia. Bosi wako ameingia ofisini na hali wewe amekupa ofisi, kama wewe pia amekupa ofisi, lakini ameingia ofisini siku hiyo na wewe manager, lakini bosi wako ukainuka kwenye kiti ukasimama. Ile si makosa kusimama, lakini kumsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio makosa. Waislamu tumefika katika hadi ya kuwa mpaka ile sharafu ya Uislamu na sharafu ya Mtume tumeipoteza. Malaika simama kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika hadithi nyingine atuonyesha ya Sayyidatuna Fatima kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu li Fatima, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqumu li Fatima, akimsimamia Fatima. Na Sayyidatuna Fatima alikuwa taqumu lahu, akimsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia adhama Fatima, Fatima bid'atu minni, Fatima ni katika sehemu ya moyo wangu, Fatima ni katika sehemu ya nyama yangu, kwa maana ni kipenzi changu. Mwenye kumuudhi Fatima ameniudhi mimi. Kwa hivyo Sayyidatuna Fatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda, alikuwa akisimama kwa ajili ya Sayyidatuna Fatima, akisimama kwa ajili ya wajukuu wake Sayyidina Al-Hasan wal Hussein akiwasimamia. Na Sayyidatuna Fatima kujua cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye vile vile hakutosheka, ilikuwa akimsimamia babake. Na hapa ni mafunzo pia tuonyeshwa watoto, tusimamieni baba zetu wakati wakiingia majumbani kiwa watoka nje. Watoto tusimamieni mababa zetu na wazazi wetu wakiwa wameinuka asubuhi, hali ya kuwa hatujaonana nao na kuwasalimia. Ni heshima kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidatuna Fatima watuonyesha. Hadithi yatuonyesha Fatima amsimamia Mtume na Mtume amsimamia Sayyidatuna Fatima. Hadithi nyingine ni hadithi iliyopokea na Abu Huraira, asema ilikuwa tukikaa katika majlis, katika vikao vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi akisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisimama tu na sisi usimama naye, hawakai.
Ngala sharafu Mtume kusimama tu, mujibu wa kusimama na maswahaba wasimama. Abdullah ibn Umar ambaye ndio mshika bendera katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar ilikuwa pahali ambapo aliwahi kumuona Mtume amesimama ama Mtume amefanya jambo, basi na yeye atakwenda kusimama pale, asimame, aulizwe, ya Abdullah ibn Umar, kwa nini umesimama hapa? Asema, raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa kimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kumuona Mtume ni vipi? Kusimama si kwa ajili ya kumuona Mtume, lakini ni kitu gani? Ta'dhiman wa tashrifan lahu sallallahu alaihi wasallam, ni kwa ajili ya kumheshimu. Madamu Mtume alisimama sehemu kama hii, na mimi nilisimama. Kwa hivyo kitu katika mada ya kusimama ni kitu kiko katika sheria ya kusimama. Na ndio Hassan bin Thabit, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mashuhuri kwa kuwa ndio mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Thabit alikuwa akimtolea shairi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakati mwingine Mtume akisema uhdhuril mimbar, nileteeni mimbar. Ikaletwa mimbar mpaka pale, amwambia Hassan bin Thabit, panda unitolee shairi. Mtume pia alikuwa akipenda kusifiwa bwana, hakuna binadamu asiyopenda kusifiwa. Hassan bin Thabit ashuke nao mashairi hapo, na Mtume ainuke amtuze Sayyidina Hassan bin Thabit kishale chake, kuonyesha ule moyo katika Uislamu. Hata mtoto asoma, mtoto afanya jambo zuri, ni wajibu kwa mzazi, ni wajibu kwa Muislamu ampe moyo kutuza chochote. Mtume hakuweka kitu fulani kwamba kutuza ni kitu fulani, la, alituonyesha kipimo cha mahaba na kupa moyo kwamba endelea katika mambo kama haya. Hata Hassan bin Thabit wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, nenda katika kitabu kidogo cha Bulughul Marami, kitabu cha Bulughul Marami katika Almasajid, kazi za misikiti, nenda katika Bulughul Marami, ukienda utaipata hadithi hii. Wakati mmoja Hassan bin Thabit amekuja msikitini akapanda juu ya mimbar akatoa zile shiri vile vile walivyokuwa wakimtolea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara Saidina Umar akaingia, akamwambia ufanya nini wewe? Akamwambia natoa shairi kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar kwa maana ya kuwa bana usifanye hilo ulilofanya kama namna wengine tunavyofanya. Akamwambia mimi nilikuwa kisimama sehemu kama hii ambalo kwa mbora zaidi kuliko wewe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yani Saidina Umar, wewe huwezi kuwa bora kuliko Mtume Muhammad, kimsifu mbele yake. Na Saidina Umar wala yunkir ale, hakukataa, akamwacha akaendelea na sifa zake. Hassan bin Thabit kutuonyesha hili, wakati mmoja amekaa na masahaba, baadhi ya masahaba, mara akatomoza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuaja, kina Hassan bin Thabit wakasimama kwa ajili ya heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Thabit na wenzake wakasimama kwa ajili ya heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia kaeni, kaeni, kaeni. Na ni kawaida mtu atawadhu, ukimsimamia kwambia kaeni, kaeni, si kwa maana ati Mtume amekataza. Kuna pahali Mtume amekataza kusimamiwa, kuna sababu zake, na siku tukipata nafasi tutaelezea sababu ni nini, kwa nini hadithi hizi amekataza kusimamiwa. Sayyidina Hassan bin Thabit aelewe cheo cha Mtume, hakukubali kule kuambiwa kaeni, akatoka na shairi maarufu, qiyamun lilazizi alayya fardhun wa tarkul fardhi ma huwa mustaqim ajibtu liman lahu aqlun wa dinun yara hadha aljamal wala yaqum. Sallu ala Muhammad. Qiyamun lilazizi alayya fardhun, kumsimamia kipenzi sisi ni faradhi, si jambo la sunna kwetu sisi. Kukusimamia wewe Mtume Muhammad ni faradhi kwetu sisi, kwa sababu walielewa wametoka wapi kina Hassan bin Thabit.
Hangaliitwa Hassan bin Thabit radhiallahu anhu, leo watu wasema radhiallahu anhu. Hassan bin Thabit angalikuwa ni kama wengine kina Abu Jahali na wengine, lakini Hassan bin Thabit ametukuka kwa ajili ya Mtume Muhammad, hakulisahau hilo. Ameambia Mtume, qiyami lilazizi alayya fardhun, kukusimamia wewe kipenzi ni faradhi kwetu sisi. Wa tarkul fardhi, na mwenye kuata faradhi, ma huwa mustaqim, mtu huyo hana msimamo, mwenye kuata wajibu wake. Ajibtu, nastaajabu mimi, ajibtu liman lahu aqlun wa dinu, nastaajabu kwa yule mtu mwenye akili yake na dini yake. Akili inawezekana kuona akili lakini ikawa ni gonjwa akili. Nataka tuelewe, si kila kitu ambacho unachokifanya kikawa ni akili yako iko sawa. Saa ingine akili huwa ni gonjwa. Inawezekana wewe ukawafanya jambo na ukaona uko sawa, kumbe akili yako yenyewe ni gonjwa, na akili yako nayo lakini ni gonjwa, atakutibiwa. Ajibtu liman lahu aqlun wa dinu, nastaajabu kwa mtu ambaye mwenye akili na dini yake, yara hadha aljamal, kuona uzuri huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala yakum, asisimame. Hassan bin Thabit na masahaba wafanya nini? Wamsimamia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama masala ya wadhi, kusimama kwa weko fulani, hakuna kosa madamu kunao ahadithi ziloelezea kusimama kwa mtume afaa kumsimamia. Vovote mtu atakavyoweka kumsimamia ni sawa. Ukiweka wakati wa kumsimamia ni sawa, ukiweka hadhara ukaalika watu ukafanya jambo fulani kisha ukasema tumsimamieni mtume ni sawa. Ni kwa nini wanazuoni wametuambia kwa sababu ya kumsimamia mtume? Kina Imamu Suyuti, kina Imamu Subki, wote hao wameelezea sababu, wasema ni kwa sababu lilfarhi wasururi, ni kwa ajili ya kufurahia na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wasimami kwa ajili mtume ni Mungu, wala wasimami kwa ajili ya mtume ni kadhaa, wasimama kwa ajili ya kumfurahia mazazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio jambo ambalo lafanywa, kama namna vile tunavyosimama kwa Madaraka Day na Moi Day na Day Day zote zile ambazo zilioko, tusimama. Mfano wakati wa kuimbwa wimbo wa taifa, kwamba sasa tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa wa nchi, watu wote ukauka wakasimama, ukaimbwa dakika kadhaa, watu wamfanya nini? Na hapa kuna shekhe, hapa hakuna asokuwa shekhe, hakuna dini ya Kristo wala Uislamu. Watu wote wamekauka mpaka kumalizike wimbo, waambiwa sasa mwafaa kukaa, watu wakaa. Ama hatuyaoni haya? Jamani, tuzungumzeni ukweli. Kwa hivyo wadhi ya kitu kisitupeleke kuweza kutupelekea kuvunda heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe shika pale unaposhika. Kila siku nazungumza, nahnu nakhtalif au nakhtalifu wa nahnu ikhwan, sisi tukhtalifiana na hali ya kuwa sisi ni ndugu kama Waislamu. Tukizungumza sote tutakhtalifiana. Shahada yako ni ipi? Hapa tuzungumze na kwengine tuzungumze. Shahada yako wewe unakhtalifiana na ule na ule anakhtalifiana na wewe, shahada yake ni ipi? Hili suala. Shahada ni ile ile, Qur'ani ni ile ile, ni katika wadhi ya mubahati, ni katika wadhi ya mambo ambao hayatutoi katika dini ya Uislamu. Ni kwa nini tutoe tufike katika sehemu kama hii? Na utaona katika masala ya kumsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo ambayo yako katika sheria. Kuna jamhurul ulama ambao wamekubali mambo kama haya na ni vitabu viko, ambacho ni hichi kimoja nilonacho, Iqamatul Qiyama ala ta'inil qiyami linnabii tahama. Hichi ni kitabu ambacho chiko pale, Iqamatul Qiyama ala ta'inil qiyami linnabii tahama, kusimama kwa kiyama, ala ta'inil qiyami, kwa wale ambao watia doa Watukana kiamu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimamiwa, cha Ahmad Ridha Khan amekitunga kitabu kamili cha kuelezea masala ya iqama, qiyam, kusimama, na vitabu vingi ambavyo ikiwa wataka niambie nitakuletea kuhusu vitabu kama hizi. Watu wana istishaji zao, wate katika istishaji zao, na ndio utaona Maulana Al-Barzanji katika kitabu chake akasema hadha qad istahsana alqiyam inda dhikri maulidihi sharif a'immatun dhaw riwayatin wa rawiya hadha waqad istahsana alqiyam. Hii sasa imefika na ni sunna kusimama inda dhikri maulidihi sharif, wakati akitajwa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aimmatun, maimamu, dhau riwayatin wa rawiya, walopokea mapokezi mazuri yalokuwa hayana shaka. Maimamu tuko kitabu utapata maimamu kadhaa walokubali kiamu cha kusimamiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuzungumza tu ni maneno. Na wallahi sisi mashekhe wa sasa, sisi maduati wa sasa, tukosea adabu wanazuoni walofanya kazi, wanazuoni walotunga vitabu kuelezea dini, wanazuoni walofanya kazi. Huo ndio ukweli. Wewe leo useme Maulana Barzanji ni mushrik, Maulana Barzanji hajui chochote, Maulana yani wamjua Al-Barzanji, wamjua ni nani? Nenda kamsome tarikhi yake, nenda kasome vitabu vyake, ndio uelewe ni nani katika Uislamu. Waislamu maimamu wamemkubali aima, maimamu walomkubali ni kina nani na kina nani ambao wategemea wewe, walomkubali huyu bwana alotunga maulidi ya Barazanji. Wewe angalia kitabu cha maulidi peke yake, angalia mtu mwenyewe aliyozungumza yale maneno, je, yana asli katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika Qur'an? Na haya tukiyazungumza si kwa maana twaponda watu, twazungumza mwelekeo wa Uislamu umefika pahali si pazuri. Anayesimama kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shaji ziko. Usione kwamba umealikwa pahali ni harusi, ni maulidi, ni chochote, watu wamesimama kiamu, wewe ukakaa, ni makosa umeyafanya. Man du'iya ila al-ursi au nahwi falyujibu, falyujibu, huo sikujibu tu kukaa. Chochote kinachofanywa madamu si katika kuepuka sheria ukifanye, kwa sababu utaharibia. Mbali ya hapo ni kwamba wewe utakuwa umekosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ikiwa kina Sayyidatuna Aisha, ikiwa na Sayyidatuna Fatima, ikiwa masahaba kina Abi Huraira na wengineo, ikiwa Maliku Ridwan Khazinul Janna alimsimamia Mtume, ikiwa walimsimamia Mtume, wewe ni nani usimsimamie Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tukimalizia katika kiamu, kusimama kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Al-Imamu Subki. Al-Imamu Subki ni mwanachuoni mkubwa ambao hutegemewa na umma. Sijui mnafahamu vizuri. Al-Imamu Subki, Taqiyuddin ya Subki, huyu ni mwanachuoni, ni maraji kwa umma. Huyu wakati mmoja alikuwa katika majlis ya watu kama hivi tulivyokaa, mara kuna wafdi kipote katika kile jalsa ambao walikuwa wamekaa, kuna wafdi katika ile jalsa ambao walikuwa wamekaa, wakaanza kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuanza tu kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara akaonekana Al-Imam Taqiyuddin Subki amesimama na watu wote katika msikiti wakasimama. Ni kwa nini Al-Imam Subki asimame? Na ni sifa tu za Mtume sallallahu alaihi wasallam zisifiwa wafaa kukaa. Alijua sharafu na ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si sifa za kawaida, ni sifa kubwa ambazo zilioko katika Al-Qur'anul Karim. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa. Ndio utaona katika masala kama haya, ndio utaona yule Mmoja katika aliyoyazungumza atuambia, ma yunkiru al-ifdal illa alladhi ma nal, mtu ambaye akanusha ubora fulani, akanusha jambo fulani, illa alladhi ma nal, ni mtu ambaye ni yule ambaye kwamba hajapata ule ubora wala lile jambo utamu wake, ndo atapinga. Safir wa kun wasal, we safiru fike bandarini, watruk man yashna, mwache yule anao acha jambo kama lile. Ndio utaona katunkiru dhaw ash-shamsi min ramadi wa tunkiru ta'am al-ma'i min saqami. Huenda binadamu tankiru dhaw ash-shamsi min ramadi, ikawa wewe macho yako ni magonjwa, ukakanusha jua halikutoka, ama haliwezekani jua lawaka hilo, lakini macho yako ni magonjwa. Ukiangalia jua huona redi, ukiangalia jua huoni, huona giza, ukakanusha kwa sababu macho yako ni magonjwa. Katunkiru dhaa shamsi min ramadi, kwa ajili ya ugonjwa wa macho. Watunkiru ta'ama alma'i min sakam, na vile vile mgonjwa hukanusha maji, akasema maji ni machungu. Maji ya leo machungu, na kila siku hunywa maji hayo hayo. Kwa sababu gani? Kinywa chake ni mgonjwa, kwa sababu ya kukanusha. Kwa hivyo tusikanushe mambo bila ya kujua dhauki yake na mambo yake. Uislamu ni dini iliyokamilika. Uislamu ni dini ambayo yatakikanwa kwa Waislamu waweze kujua haki zao. Tukimalizia ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Chochote ambacho alowaletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakhudhuhu, kichukueni. Hapa ulama wakatuambia chochote ambacho ni cha wajibu ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiamrisha kichukueni. Wama nahakum, na kile ambacho alowakataza, fantahu, komekeni nacho, musikifanye. Dini ya Uislamu ni dini pana. Mwenyezi Mungu hakutuambia kile alokiacha komekeni nacho, ametuambia kile mulokatazwa ndio mukomeke nacho. Kwa hivyo huku kuachwa mambo mengine na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu ni kuonyesha wazi kwamba kuna mambo ambayo yafaa katika kustahili watu kufanya bora ya mazuri, kama namna ya mswahafu ulivyokusanywa. Mtume wakati wake aliwaambia maswahaba, musinukuu chochote wala musiandike chochote katika Qur'ani. Ni hadithi iko, musiandike chochote kutokamana na Qur'an. Ni kwa nini? Kwa sababu kuhofia baina ikhtilatul arabi wal ajam, kwa ajili ya kusanyika baina Waarabu, kutangamana Waarabu na wasokuwa Waarabu. Kila siku katika mji bia huzunguka, hubadilika. Wakati ikiwa nyinyi mulokuwa ilikuwa muna mila fulani, kisha mkatanganyika na watu ambao si mila yenu, tabaan pale mila hubadilika. Ndio taona leo mila imebadilika katika miji yetu, ni kwa sababu ya bia ya ikhtilatu baina fulani wa fulani, baina watu fulani ambao walio huko katika mji wenye mila na wale. Akawa akofia hili Qur'ani sio kaandikwa sambuli sambuli. Lakini katika vita vya Mutata, kiosikukosea ama vita vingine, maswahaba waliuliwa wengi wakati Mtume tayari ashafariki, na wote ni mahufadhi waliouliwa. Jamaa wakakaa chini wakasema ni lazima tukae chini tukusanye Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani itapotea, kwa sababu maswahaba wengi wameuliwa katika vita. Wakafiki hilo waliowafiki, na wengine wakapinga, lakini wale waliopinga wakapewa zile asbabu na njia wakakubali, kutuonyesha kwamba Qur'ani tunaisoma na baadhi ya mambo tunayoyafanya hayakuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walielewa aya hii ya Mwenyezi Mungu, wama nahakum anhu fantahu, na yale yalokatazwa ndio mkomeke nao.
Si yale yaloachwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yale niliyoacha kwenu nyinyi, mengine aloacha ni rahma. Kwa hivyo masahaba walielewa mambo kadhaa walioyafanya kuonyesha kwamba walielewa aya hii kwamba kuacha kwa Mtume si hoja mwingine asifanye. Mtume aliacha kula yuru, ama hakuna hadithi kwenye Bulughul Maram, hadithi isomewa katika vitabu. Alitoa yuru mpaka kwenye hadhara yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, asile Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume hakuwakataza kula. Aliacha kula, hakuacha? Swala liko hapa, aliacha kula, hakuacha? Si neno kuacha, aliacha. Masahaba wakala, na yuru kula ni halali. Yuru ni mnyama kama burkenge, sijui yaitwaje, kama crocodile wale, lakini wa msituni fulani, lakini kuna tofauti wale sio kwa ule wa sumu. Kuna baadhi ya miji huliwa. Kwa hivyo Mtume hakuwakataza, aliacha yeye kula, lakini maswahaba wakafanya nini? Wakala. Kwa hivyo kuacha Mtume jambo si hoja ya kuwa sisi hatuwezi kulifanya, kwa sababu tutakuja tuitukue dini tuitie katika sehemu kipimo. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, kukamilika dini imekamilika ndiyo, lakini si kwa maana kwamba mengine hayafai kufanywa. Mlango huko, na Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, atubarikie na atujalie Mwenyezi Mungu katika juma hii iwe ni kheri na baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wagonjwa wetu, Mwenyezi Mungu awape afya, haja zetu atukidhie, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie, na kila mgonjwa Mwenyezi Mungu amponye, na maiti zetu Mwenyezi Mungu awarahamu. Mwenyezi Mungu atengeze watoto wetu, atutengeze sote. Mwenyezi Mungu atutie maji ya fahamu tuweze kuelewana. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni wenye kuingia misikitini mapema. Mwenyezi Mungu ajalie tuimarishe Uislamu, na wenye uwezo Mwenyezi Mungu awajalie wape moyo kuimarisha Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.